Mniwekee Debrun na Deko.
Sisi hufikia watoto wa mtaani, na leo ikiwa ni siku ya Krismasi, siku ambayo tunakumbuka kuzaliwa kwake Yesu Kristo, na wote tunajua kwamba Yesu ni upendo wake Mungu kwa wanadamu. Ndiposa kila siku kama hii sisi hukusanyika hapa na hao vijana. Hatuna wale ambao tuliwatoa mtaani wako shuleni na kuna wale ambao bado wako mtaani. Sasa leo kumekuwa na mchuano wa kandanda kati ya vijana wale ambao walikuwa mtaani kitambo na tukawatoa na wale ambao bado wako mtaani, na wamecheza mchezo mzuri na wametoka sare ya mabao 4-4. Vile tumeona kuna vipawa ndani yao, na kila wakati kama huu wanga tunaandaa mchuano na vile vile tunakuwa na wakati wa kusherehekea pamoja, kupata chakula, na leo tumewapa vyakula. Tusipowalisha mara mingi wao wanakula kutoka kwa mapipa, vyakula ambavyo vimetupwa kutoka kwa mahoteli. Hivyo ndio mara nyingi huwa ni vyakula vyao, lakini tunapowalisha siku kama leo wanasikia vizuri sana, wanajihisi ya kwamba ni wanadamu, wanapendwa kama wanadamu wale wengine tu, wanaochukua kama kwamba si wanadamu, lakini ni watoto kama wale wengine ambao wanahitaji tu upendo, na wakipewa upendo wanakuwa ni watu wazuri. Ndani yao kuna vijana wazuri sana. Ni vijana ambao wako na matumaini ya siku ambazo zinakuja. Kwa hivyo mimi ningependa tu kusihi watu wote tupate kupenda wale watu ambao hawajiwezi wakati kama huu wa Krismasi, sababu tuna watu wengi sana. Kuna mayatima, kuna wajane, kuna watu ambao wana shida moja ama nyingine. Wote tunajua kwamba huu wakati kama huu ni wakati wa changamoto, watu wengi hawana vyakula. Kwa hivyo ukiwa na chakula na unaweza kupata jirani yako ambaye ana chakula, ni vizuri ushare na yeye, ni vizuri umpe pia yeye apate kufurahia na ahisi ya kwamba anapendwa na ahisi ya kwamba pia anasherekea sikukuu kama hii. Kwa hivyo huo ndio mwito wangu kwa Wakenya wote, tupate kupendana, tupate kuonyesha kwamba tunajali wale wengine. Usikule peke yako, kula na mwenzako na utakuwa baraka, na Mungu pia atakubariki, sababu amebarikiwa yule ambaye anapeana, yule ambaye anabariki wengine. Biblia inasema kwamba blessed is the hand that giveth than the hand that receiveth. So huo ndio mwito wetu, na huo ndio mwito ambao hata Mungu ametuita kama huduma, tupate kusaidia kufikia wale wenye hawajiwezi katika huu mtaa wa Bungoma.
Wafula, mimi ndio leader wa hawa maboys wetu wa street. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo tumekuwa na game na ama ndugu zetu wa Skata na Watamu. So mimi ndio nakuanga, mimi ndio leader wao, mimi ndio captain wao. Na niko na mwingine mdogo. So mimi nashukuru Mungu siku ya leo Christmas, na ndugu zangu wamesherehekea vizuri. Pastor ametuingia chakula ya tumekula, imetushikilia tumbo, alafu tumekuwa na game. Game imekuwa poa. Hapo nyuma tulikuwa vibaya, tulikuwa hatuja improve sana. But saa hii sasa tumekuwa poa, tumeng'ang'ana na maboys wa Skata. Ilikuwanga kitambo anatupiga hata 7-1, lakini saa hii either draw si tu ama tuwashinde. Na pia wakitushinda tuwezi kushana nao tujuane. Nataka kupigana kwa sababu ni mandugu zetu. Huko maisha ya town huko maisha imekuwa ngumu sana. Kwa sababu unapata uko kupata chakula inakuwa ngumu. Unakula chakula kwa takataka. Kuna ndugu zetu wenyewe walikuwa wakikula chakula hivyo wanafariki. Juzi tumekuwa na msiba, ni ndugu yetu mwenzetu, mwenzake alimdunga kisu akakufa. So tuko na huzuni pia, lakini tunataka kuanza kuchangisha na Mungu atazidi kutubariki pia. Kuna wengine watatoka kwa street waende shule, wengine ni wachezaji, kuna waimbaji pia watatoka hapo. Tunamshukuru mapasta, mimi namshukuru sana, amenitoa mbali from 2009 mpaka saa hii, yeye amenisaidia. Saa hii mimi niko na kwangu na kuna boy anamlipia shule, nakaa na yeye saa hii anaenda grade, next year anaenda grade 7, anasoma Mpeli hapa hivi. Na then tena pasta amesaidia wengi, kuna wengine wanasoma somewhere secondary, alafu Mpeli wawili wawili wawili. So mimi namshukuru Mungu azidi kumuongeza pasta baraka ili mandugu zangu wengine watoke hapo hivyo, kwa sababu tunampenda, ndo mzazi wetu. Kwa hiyo hakuna mzazi mwingine, ni yako karibu na sisi, hata kama hao wengine walimpiga vita, lakini hiyo Mungu atambariki. Hivi karibuni tutakuwa na shamba yetu ya ofisi ingine.
Street Boys hapa Tao. Nafurahi kuona siku ya leo pia kwa uwanja sasa kutusherehekea na kushughulikia na tumekuwa nayo, tumefurahi. Upande mwingine tuko na huzuni, ndugu yetu alituacha.
Na ana sport.
Bwana Yesu first is my protector, is my light. Maisha yangu ni mwangaza. Mimi namshukuru Mungu kwa kuwa ametutoa mbali, na mimi najua Mungu ametupeleka mbali, kwa sababu sisi wakati wetu tulianza, mimi nilianza na mzee 208, mimi nilianza maisha kujitafutia, nasema kwamba chokora street boy 206 kwa na 9 years, but nashukuru Mungu wengi wameenda, lakini mimi bado niko. So namshukuru Mungu zaidi. Alitupea baba ambao ni baba yetu Mkulu, ametoa vijana wengi street. Baba yetu ni mzuri sana Kolwe, na tunamwombea Mungu ampanue zaidi, tunamwombea Mungu amuinue, tunaomba Mungu ainue taifa letu la Kenya, ainue wakaaji wa Kenya, ainue mataifa yale mengine. Sababu kusema hivyo, chanzo chetu ama pendo letu, pendo wetu wangu kama mimi, vijana wa street wanaumia sana. Wengi wanaona vijana wa street kama wafai, kama sio watu, lakini Mungu anapenda vijana wa street sana. Mimi kama mimi, ombi langu naombanga Mungu afungue watu, akuze watu wengine, wasaidie vijana wetu wa town, kwa sababu vijana wana mahitaji mengi, na sisi kama wanadamu hatuwezi, lakini tunaomba Mungu aconnect watu wengine. Kama amekuguza kule nje, alisifanya jambo tu, sababu ukienda katika maandiko inasema kwamba amsaidia jirani yake amkopesha Mungu deni. Sasa tusaidiane na Mungu naye atakuwa pamoja na sisi.